Leo tutasoma somo linaloitwa sexual deviation. Haya ni matendo ambayo watu huyafanya na watu huyashangaza sana yanayohusika na masuala ya ngono. Mfano, masuala ya kuingilia wanyama, watoto wadogo, wakati mwingine mtu kupiga chabo au bodi. Hawa kwenye saikolojia wametajwa na tutaeleza namna ya kuweza kuwasaidia. Kwanza tunaanza kutazama kuna watu wanaitwa pedophilia. Pedophilia ni kundi la wanaume au watu ambao wanapenda zaidi kufanya mapenzi na watoto wadogo. Hawa wanakuwa ni watoto wachanga wa miezi 5, miezi 6, lakini kwa ufupi wanakuwa hawajakuwa tayari kufanya masuala yale. Mara nyingi hawa wanaweza wakapata shindikizo kutoka kwa waganga au pengine malezi au kuanza masuala haya katika kile kipindi tunasema cha puberty, kipindi cha ubalehe, kuanza kufanya na watoto wadogo na kusehelea na hatimaye kupenda kufanya masuala kama hayo. Kundi la pili, kuna watu wanaitwa sadism. Sadism hili ni kundi la watu ambao wanapenda kufanya mapenzi, lakini katika kufanya kwao mapenzi lazima watumie nguvu au wafanyiwe nguvu. Mfano kuna wanawake ili ufanye naye mapenzi hata kama ni mkeo, lazima kana kwamba unambaka ndio anafika kilele, na usipotumia nguvu hiyo anaweza asifike kilele. Wako wanawake wako hivi, na inawezekana na tamaduni za jamii au wakati mwingine urithi. Lakini vile vile kuna watu wanaitwa masochism. Masochism hawa ni aina ya watu ambao tofauti na wale sadism. Masochism wakati wa kufanya tendo la ndoa lazima umpige apate pain. Anaweza kuwa mwanamke au mwanamume, ili afike katika kilele, na usipompiga hawezi kufika kilele hata siku moja. Kwa hiyo ili afike kilele anafanyiwa tendo lile na huku anapigwa ndio anajisikia. Usipofanya hivyo, asipopata maumivu. Na hii anaweza kana mwanamke au mwanamume, lazima umpige ndio anafika kilele. Usipofanya hivyo anaweza asijisikie vyovyote vile. Kundi jingine la watu tunaita voyeurism. Voyeurism ni kundi la watu ambao hawa ni wapiga chabwa. Ili wajisikie lazima waende kuchungulia watu wanaofanya matendo hayo. Wasipochungulia ama kupiga chabo, wakenda dirishani au kufanya namna kuwatizama watu wanaofanya lile tendo, anaweza kuwa na mkewe mmoja, wawili au wapenzi wake, lakini ili afike kilele lazima mtu huyu ende apige chabo, achungulie, apige bodi. Hawa tunaita voyeurism. Tukiwaona hawa tuwasaidie, ni tatizo la kisaikolojia. Lakini kuna tatizo jingine ambao tunasema lesbian. Lesbian hawa au lesbianism wengine wanasema hili ni kundi la wanawake ambao wanajihusisha katika tendo la ndoa au kufanya mapenzi ya jinsia moja. Na hawa mara nyingi kunakuwa kuna mke na kuna mume, wote hao ni wanawake, lakini mmoja mwanamke mmoja mwanamume, na hawa tunasema kwa lugha ya sasa wanasagana. Na kwa kawaida hawa lesbianism almost wanakuwa either wanasagana mwili ngozi kwa ngozi, au wakati mwingine wanatumia artificial, vile vitu vya bandia, mfano uume wa bandia, na mtu huyu hawezi kujisikia kama hakufanya tendo. Kwa hiyo usishangae mtu ana mume wakati mwingine au ana wapenzi, lakini ili afike kilele lazima awe anafanya tendo hilo kwa utaratibu huo. Lakini vile vile kuna necrophilia. Necrophilia tunasema hili ni kundi maalum la watu ambao wao ili wafike kilele lazima wafanye mapenzi na maiti. Narejea, ili wafike kilele lazima wafanye na maiti. Kwa hawa wala haoni tabu wakati mwingine kusema mimi nalala na maiti, au wakati mwingine baadhi, sio wote wanaofanya kazi mortuary, kaja mwanamke mzuri amempenda, wala haoni tabu kufanya tendo lile na maiti, na lazima kilele chake kifike, ajisikie awe amefanya na maiti. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya darasa letu, lakini yako makundi mengi, usiache kufuatilia sehemu ya pili.